Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kama kazi unaitaka ama uitake. Baini kauli inakuja baada ya taarifa ambayo wameitoa Singida Black Stars ya kuwasimamisha kazi makocha wao. Na nilikuwa napita hapa kwenye page ya Christina nimuone Christina kaandika nini. Kasema, niambieni kocha gani mwingine mnataka afukuzwe mara tu tutakapokutana naye. Yanga tulimfunga 3-1 akamfukuza Gamondi. Singida tumetoa nao sare 2-2, wamefukuza Uchebe na msaidizi wake. Huyo ni Christina Mwagala. Lakini Singida hao wametufahamisha kuwa wamewasimamisha kazi Patrick Aussems pamoja na kocha msaidizi Dennis Kitambi.
Mimi nafikiri Singida wamepoza tu ukali wa maneno kwa sababu haijawahi kutokea kwenye nchi hii ukaambiwa mwalimu kasimamishwa kazi alafu baada ya wiki tukamwona akarejea kwenye upande wa timu, kitu ambacho ni kigumu sana.
Akarudi.
Na nadhani Singida sijajua target yao ilikuwa ni ipi, lakini binafsi ukiniuliza kwa haya mafanikio ambayo Singida wako nayo mpaka sasa hivi kuwa ni moja kati ya timu 4 za juu, ina maana yametokana na kuwa na quality bora mwalimu ambayo wako nayo, lakini inawezekana kwa aina ya usajili ambao wameufanya na matokeo ambayo wamekuwa wanayapata, nahisi wameona kwamba walikuwa na stahili kupata kikubwa zaidi kuliko ambacho hicho ambacho wamefanyaje wameweza kukipata.
Wamekipata.
Yes, kianzia kwenye matokeo ya Young Africans na hapa katikati na kwenye mechi ya Tabora yamewaonyesha pia viongozi kwamba hawajaridhika na kile ambacho kilichoweza kutokea kwa asilimia kubwa, na imekuwa ni pigo la kushtua kwa sababu ukianza kuangalia kwenye mechi ya Tabora kuelekea kwenye mechi yao, kilichokuwa kinazungumzwa ni Masanza kuweza kumuoa nani, Christina Mwagala, lakini mpaka kufikia kwamba walimu wanaenda kwenda kusimamishwa. Of course zinatajwa sababu nyingi, ikiwepo pia mwalimu kuwa na upendeleo pia kwa baadhi ya wachezaji. Ni kama kile kile ambacho kilichokuwepo kwa upande wa Miguel Gamondi. Nadhani kuna kesi kubwa ya Najim Musa tangu asajiliwe kwenye upande wa kikosi hajaweza kucheza hata mechi moja. Tulikuwa tunamuona pia Ezra Patrick Mwenda naye pia alikuwa hapati nafasi. Baada ya kuumia fullback namba 2 ndo akaanza kuweza kufanyaje, kuweza kuanza kupata nafasi. Kwa hiyo na maana ana wachezaji wengi ambao walikuwa pia hawatumiki, kitu ambacho pengine inawezekana uongozi umekaa chini umefanya tathmini kwamba mwalimu ana wachezaji wengi ambao na wao wanaamini ni bora, lakini bado alikuwa hawezi kuwapa nini, kuweza kuwapa nafasi. Sasa hapo kuna jambo jingine ambalo linalokuja. Msimu uliopita Singida ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilitimua walimu wengi sana. Ndani ya msimu mmoja nadhani waliondoka zaidi ya walimu watatu. Alianza yule Mholanzi ambaye alikaa sijui pengine mwezi mmoja tu, baada ya hapo akaondoka. Akaja yule Mwafrika Kusini naye akakaa kwa kipindi cha kama wiki 2-3, baada ya hapo naye akaweza kuondoka. Inawezekana pia management ya juu imekuwa inaingilia zaidi maamuzi ya walimu, kitu ambacho naamini si salama zaidi. Alishawahi kupita Julio kama mnakumbuka, pia alikaa kwa wiki moja tu naye akaweza kufanyaje, akaweza kuondoka.
Akaondolewa.
Kwa hiyo kama uongozi wa Singida haya maamuzi watayaacha kwa upande wa walimu wafanye kazi yao, ina maana watakuwa na muendelezo mzuri, lakini kama kutakuwa kuna ule uingiliaji wa majukumu kwa upande wa benchi la ufundi, nadhani tutaanza kuiona timu ya timu ikiendelea kwenye upande wa kikosi chao
Na jina la Gamondi linatajwa kuelekea kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Ray Gamondi pamoja na Musa wanatajwa kuelekea huko kutumikia klabu ya Singida.
pamoja na Musa.
Sasa sijajua waliosimamishwa what will happen next, lakini Gamondi na Musa tayari wanatajwa kuhamia Singida.
Inatakiwa tujue ni nini ambacho kinamuondoa Patrick Aussems, kwa sababu
Aussems.
Mechi tatu.
ukiangalia kwenye matokeo mechi 5 za mwisho alizocheza, wameshinda mechi 2, wamefungwa mechi 1, wamesare mechi 2.
2.
Wako nafasi ya 4. Kwenye mechi 11 walizocheza wameshinda mechi 7, wamesare mechi 3, wamefungwa mchezo mmoja.
1.
Wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 6 peke yake. Wako nafasi ya 4 nyuma ya Simba, Yanga na Azam, ambavyo hivyo ndo top top clubs kwa Tanzania. Unataka nini kutoka kwa kocha in terms of performance?
Roho.
Nafikiri wakija kwenye sasa, ukija kwenye performance mimi sidhani kama ana haki ya kumfukuza.
Okay.
Ukija kwa sasa kwenye vitu hivi vya nje ya uwanja, kwa nini baadhi ya wachezaji hawachezi? Na jina ambalo linagusanishwa ni Angel Miguel Gamondi.
ambaye pia wakati anaondoka Yanga inasemekana kuna baadhi vitu ambavyo vilimuondoa pia ni kutokuwapa baadhi ya wachezaji nafasi. Sasa unakuwa umefanya nini? Yaani kilichomuondoa Gamondi Yanga ndo kilichomuondoa Aussems Singida.
Aussems.
Lakini anatajwa Gamondi kwenda Singida na tabia zake zile zile ambazo zimemuondoa Yanga ambazo zimefanya Singida amuondoe Aussems. Unafanya nini?
Hivyo ukiweka kwenye mzani Aussems na Gamondi, who is better?
Kona in terms of
Master.
Wewe umemkubali Gamondi? Okay. Tactics.
nitaondoka na Gamondi.
Managing the team.
Sasa kwenye kumanage hapo ndo utakuja kuna mambo mengi.
Ndo vyote sasa, kwa sababu utamuhitaji kocha kwenye nyakati zote, hutamuhitaji tu kwenye sehemu moja.
Yaani kwenye Juma eti Juma Justa, tactically Aussems ameprove kwamba he's worth kuwa kocha wa Singida. Yaani mid table club imeshinda mechi 7 kati ya mechi 11 ilizocheza, imefungwa mchezo mmoja na huo mchezo imefungwa na Yanga goli 1. Unaniambiaje huyo kocha hafai? Sasa kitu pekee kinachotafutwa ni nje ya uwanja, makosa labda ndio kumanage team, ambacho pia Gamondi amekuwa associated nacho akiwa Young Africans. Yaani kumanage baadhi ya wachezaji.
Kwamba amefeli.
Watu wanahoji kwa nini sijui akina Kibwana watumiki, kwa nini baadhi akina Baleke, kwa nini sijui wachezaji mara nyingine wanaonekana wako club.
Baleke.
Hiyo ni kumanage situation nzima ya wachezaji, of which inaonekana Gamondi kilikuwa out of hand akiwa Young Africans.
Na kule Singida ndo kuna bata.
Sasa Singida wanamtaka akati bado ana yale yale. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingine tena, yaani tofauti na hicho, labda kuna kitu tena kingine. Ndio hapo utakuja sasa kwenye swala la wa makochi kuingiliwa maamuzi, of which Gamondi ni Mwafrika Kusini, hawezi akaingiliwa maamuzi yake na mwalimu yote. Kama wanamwajiri Gamondi kwa kutegemea watamuingilia kimaamuzi, huu mkataba hauna miezi miwili mbele.
Okay.
Yaani wanatakiwa wajue kwa nini wanamuondoa Aussems, na kama wanaenda sokoni watafute kocha aliye bora kuliko Aussems kwenye vitu vyote, tactically, kumanage wachezaji, na kama wao wanataka wamuingilie wakubaliane kabisa kama sisi tutakuwa tunakuingilia naye akubali.
Kwamba beki namba 2 akimchezesha namba 6 ikipigwa simu kwa nini umemchezesha namba 6 inabidi akubaliane na hilo jambo.
Hakuna mtu ataka.
Akubaliane. Basi na mnataka ingie nani? Ingie fulani.
Na Gamondi mambo anaweza. Simuona Nkane kamtoa kwenye winga kamchezesha namba 2. Maxi kamchezesha namba 2, Duke Abuya.
Pigeni simu.
Je, mkubwa mambo atayakubali?
Ndio hivi, ndo kuna kiongozi alikuwa anasema sijui eti mimi napigiwa, yani kuna kiongozi yupo juu kule ananipigia simu, hebu muingize fulani hapo. Yani kuna mtu anakuwa na guts za kupiga simu kwenye technical bench kwamba aingie fulani.
Direct.
Sawa, tumalize na gazeti la Mwanaspoti limeandika gusa achia. CAF ya wabana wapinzani wa Yanga ni leo siku ya Jumanne, Yanga na Hilal uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Lakini rekodi za ibeba Simba imeandikwa hapa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Nimalize na ukurasa wa nyuma.
Wapinzani wa Simba mpaka sasa hivi.